Nimetoka juzi Tanga, nimekutana na baba mmoja yuko na mtoto wake ana mtihani, sahii ni miaka 15, yuko ndani ya huo mtihani, si umri wa mtoto, ndo yuko ndani ya huo mtihani. Maanake huo mtihani umemwanza mtoto akiwa na miaka 3, sahii mtoto na miaka 15. Mtoto huyo haoni. Lao ingekuwa haoni yasikia, babake kidogo angemwambia mtoto wangu nakupenda, lakini pia ni kiziwi, hasikii. Lau ingekuwa basi haoni hasikii, waweza kuongea yeye amwambie babake, babangu mimi nakupenda. Wazazi wanajua ni furaha gani mzazi yopata pindi mtoto wake yomwambia mimi nakupenda, lakini pia kuongea haongei, haongei, hasikii, haoni. Na ulizeni swali, vipi atakomunicate mtoto na mzazi wake? Lau ingekuwa yuwaona, baba angemfanyia ishara akaelewa babangu yeye aniongelesha nini. Lau ingekuwa yasikia, baba angemwambia akaelewa babake amuongelesha nini. Lau ingekuwa basi yote hana mawili, lakini yuweza ongea akasema hapa mgongoni nawashwa, hapa mgongoni niko, mguuni niko hivi, kidogo ingekuwa faraja. Lakini haoni, hasikii, haongei. Kitu chengine, hatembei. Pale alipo ndipo alipo, hivyo hivyo. Na leo